Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina naitwa Prophet James Ndayishimiye. Kwa siku ya leo naomba niwaombee. Nitawaombea na wewe uliosumbuliwa na ugonjwa, au wewe unasumbuliwa na ugonjwa, au wewe unasumbuliwa na ndoa yako, wewe unasumbuliwa na biashara yako, naomba uwe na imani. Naomba uwe na imani. Nitaombea maji ya kunywa. Mimi naombea maji ya kunywa. Maji ya kunywa unayeyaona, unaweza kuchota kwenye bomba, unaweza kwenda kuyachota kwenye mto, au kama unayo kama haya, unaweza kuchukua maji tu ya kunywa. Mtu asikudanganye ya kwamba lazima uende kulipia maji ya upako, sijui ununue chumvi, sijui ununue nini. Au uponyaji hauuzwi dukani, uponyaji hauuzwi kwa mchungaji, uponyaji hauuzwi kanisani. Uponyaji tumepewa kwa bure, tumepewa kwa bure. Wewe kuanzia leo kwa hii video nitakapokuombea, nitakapoombea maji, wewe ukunywe maji hayo, atakuwa ni damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, itakayoondoa kila laana zote, kila vifungo vyote, kila minyororo yote, kwa sababu damu ya Yesu Kristo inaokoa, damu ya Yesu Kristo inaponya, damu ya Yesu Kristo inafungua milango na baraka. Naomba uwe na imani. Maji ukiyachukua, uyakuchukue ya kwamba hayo utakunywa ni dawa kwako, ukisha kunywa ni damu ya Yesu, vyote vitaondoka. Na kuahidi kuanzia mwezi wa 6 na mwezi wa 7, ukiwa na imani, ukiwa na imani lazima utaona mkono wa Mungu. Ngoja tuombe. Mungu wetu, Baba yetu uliye juu mbinguni, nimekuja tena mbele zako, mfalme wa falme, Mungu wa miungu, Mungu aliye hai. Nimeombea maji haya kama ulivyoniagiza ya kwamba nitaombea maji, utabadilisha damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani Golgotha. Ulisema damu ya Yesu ni uponyaji. Naomba Bwana mabwana, wagonjwa wote mahali walipo, wakisha kunywa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu waponye, iwaokoe. Kwa wale wanaofanya biashara, biashara vyao haviendi sawa, wakisha kunywa damu ya Yesu, naomba wabariki kwa kile chote wanachokifanya. E Bwana mabwana, angalia ndoa nyingi zimevunjika. Naomba yoyote atakaye kunywa damu ya Yesu wapate amani, wapate faraja ndani ya nyumba yao, wawe na upendo. E Bwana mabwana, angalia kuna wengi wamepewa laana, wametupiwa uchawi, wamefungiwa milango. Naomba yoyote atakayekunywa damu ya Yesu, naomba damu ya Yesu msafishe, damu ya Yesu muokoe, damu ya Yesu msafishe. E Bwana mabwana, Erione gare Mose hai. Naomba Bwana mabwana, maombi ya leo yafike kwa kila mtu atakayeamini ya kwamba damu ya Yesu inaponya. Kwa yoyote anayemwamini Mungu aliye juu mbinguni, kwa yoyote anayemwamini mfalme wa falme, Mungu wa miungu, Mungu aliye hai, akitumia damu ya Yesu, akikunywa maji haya naye yaombea, yoyote aliyokamata maji yawe dawa kwake, yawe damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo Bwana mabwana, naomba tena ushushe moto ndani ya damu ya Yesu, ushushe moto, moto wa kuteketeza, moto wa kuunguza laana zote, laana zote, laana zote, mikosi yote katika jina la Yesu. Naomba moto wa kuteketeza nguvu za wachawi, nguvu za ukoo, nguvu za matambiko, nguvu za ibilisi shetani, nguvu za maalien, kila laana zote zote zishindwe katika jina la Yesu. Naomba tena Bwana mabwana, damu ya Yesu iwasafishe, iwaokoe, iwaponye katika jina la Yesu. Naomba Bwana mabwana, naomba mwezi wa 6 usiishe kwa mtu yoyote atakayekunywa damu ya Yesu, usiishe bila kuona mkono wako. Naomba mwezi wa 6 na mwezi wa 7 huu umejibu ili wakushuhudie. Naomba kusikia watu wanakushuhudia ya kwamba maombi Prophet James aliyosema, aliyofanya, aliyotufanyia, ametubariki, ametuokoa. E Bwana mabwana, Bwana wa majeshi, naomba mahali walipo, naomba mahali walipo, yoyote atakuwa na imani, yoyote atakayeamini damu ya Yesu Kristo imponye, imuokoe, kila biashara anavyofanya viwe sawa, ule mchumba wake Asimuache. Bwana wa mabwana, naomba angalia, kuna mabinti wengi wamekosa wanaume wa kuwaoa. Naomba yoyote atakayekunywa damu ya Yesu apate mume katika jina la Yesu, apate mume wa kumuoa. Angalia vijana wengi wamekosa wake wa kuoa. Naomba Bwana wa mabwana, huyo yoyote atakayekunywa damu ya Yesu Kristo imuokoe, apate mke wa kuoa. Naomba mwezi wa 6 na mwezi wa 7 huu umeshatenda ili wakushuhudie. Bwana mabwana, nimekuomba na kuamini unaenda kutenda, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Watazamaji mnaonitazama mimi, yoyote atakayekunywa maji niliyoombea lazima aone mkono wa Mungu, lazima aone makuu ya Mungu aliye juu mbinguni. Wewe chukua maji yako useme ya kwamba mtumishi wako Prophet James Ndayishimiye amesema ya kwamba maji haya ameyaombea, uyabadilishe dawa kwangu, uyabadilishe damu ya Yesu Kristo. Inatokana unaombea vitu gani? Kuna wale wagonjwa watasema damu ya Yesu igeuke dawa kwangu niponye. Kuna wale wanaofanya biashara utasema damu ya Yesu ifungue milango na baraka, biashara viwe sawa. Kuna wale ndoa zao haziko sawa, utasema damu ya Yesu Kristo, naomba amani ndani ya nyumba yangu, naomba furaha na faraja ndani ya nyumba yangu. Kuna mabinti wengi unakuta hawaolewi kwa sababu wamefungiwa baraka. Utakapokuchukua maji yako yakamate, useme Mungu aliye juu mbinguni, yabadilishe maji haya yawe damu ya Yesu mweka msalabani Golgotha. Naomba yafungue milango na baraka. Naomba mwaka usipite bila kuolewa. Hata na kijana wote mahali walipo ufanye hivyo hivyo, useme mtumishi wako Prophet James Ndayishimiye ameombea maji, unabadilisha damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani Golgotha. Kwa yoyote anayeamini damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa yoyote anayemwamini Mungu aliye juu mbinguni, huyu mwezi wa 6 hutoisha na mwezi wa 7 bila kuona makuu ya Mungu, bila kuona miujiza. Wasiwadanganya kwamba mpaka ulipie. Hapana, hapana, tumepewa kwa bure. Tumepewa kwa bure. Mimi utanishukuru baadaye. Wewe fanya hivyo kuanzia leo, uangalie mwezi wa 6 na mwezi wa 7, wewe utanishukuru baadaye. Mchungaji yoyote asikudanganya kwamba njoo nunue mafuta kwangu, maji kwangu. Hapana, tumepewa uwezo kwa bure, tumepewa uponyaji kwa bure. Ndio maana mimi naombea mtu kwa bure, kwa sababu nimepewa uwezo na nguvu kwa bure. Ndio maana nakuja kuwaombea kwa bure. Kwa yoyote ana swali, anataka kuongea na mimi au kuniuliza mengine au mengi, unaweza kunipigia simu. Namba yangu ni kujumulisha 1 385 377 9155. Au unaweza kuniandikia kwenye YouTube channel ya kwangu ni Prophet James Ndayishimiye. Au unaweza kunitafuta kwenye TikTok ni Prophet James Ndayishimiye. Mimi niko hapa kuombea kondoo za Bwana kwa bure, na wengi nimeshawaombea, wameshaona mkono wa Mungu. Sio mimi naye waponya, sio mimi nitakayewabariki, lakini Mungu aliye juu mbinguni amenipatia uwezo wa kukuombea wewe, amenipatia uwezo wa kukushauri wewe. Anayotenda sio mimi, anayetenda ni Mungu aliye juu mbinguni, anayetenda ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mimi tu ni chombo chake, mimi tu nasema yale aliyoniagiza, natumia nguvu zake kuwapigania kondoo zake. Ndugu zangu, haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Naamini ukifanya vile nilivyokuelekeza, huu mwezi wa 6 na mwezi wa 7, kama wewe ni mgonjwa utapona, kama wewe unapitia changamoto nyingi zitaisha, utanishukuru baadaye. Nawaomba Mungu azidi kuwatia nguvu na uwezo. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye, na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.